Siri one, kata mara ya pili two, kata sehemu ya pili three. Sasa funika, funika na simiti, funika sehemu ya siri na simiti, weka simiti, toboa kashimo kadogo kakukojoa peke yake, sio kakuingia mwanaume. Weka simiti in Jesus name.
Amen. Tukutendereza Yesu.
Amen.
Alafu sijui kuna dem fulani huko, sijui alitoka wapi na nguo ya stairs. Kuna dem alikuwa na nguo ya stairs, sijui alitoka wapi, akakuja kupea bebu wangu condom kwa kanisa. Yeah? Why don't you drink black coffee? But I'm drinking black coffee.
Guys, mnasikia anasema nini? Akakuja kupatia bebu wangu condom kwa kanisa. Bebu wake ni Pastor Kanyari. Huyo anaitwa Liz Kamunge. Guys, yani ni aibu kubwa sana, kubwa kuona yani msichana anachukua condom anapeleka kwa madhabahu ya kanisa. And guys, watu wengi sana wanacurse huo msichana, but on the other hand, musicurse tu huyo msichana, msiseme ati huyu msichana alifanya vibaya sana. On the other side pia muone Pastor Kanyari, cause kama si Pastor Kanyari kuwa entertain this na kuonyesha interest ya ku crowd chase, hakuna vyenye huyu msichana angeenda pale. Na kama acha niwaambie, kama pastor ukweli ni mtu wa Mungu, the moment huyu msichana aliingia kwa madhabahu akatoa akaangalia ni condom, alikuwa anafaa akemee hiyo kitu on the spot na amkanye. Guys, saizi ukinifanyia vibaya, me I don't take tomorrow. Ukinifanyia vibaya na kuambia nijue tu umenifanyia vibaya, I'll say to you right away. Unaona? Na let me tell you, there is that, yani kuna mahali hata unaweza fika for sure utajua ukweli nimekasirika. Unaona? Na Kikuyu tunasemaga yani ndukahake macũrũ, ndihakagwo macũrũ. That means yani usinichafue, cause ule msichana alienda kuchafua Pastor Kanyari, kumchafua, yani ako na uchafu but akaenda akamuongezea ingine, akamchukua akamrusha kwa matope, eh? Yani akamrusha kwa matope, yani akakaa kama sijui kama uwaiona nguruwe imeingia kwa matope vyenye inatokanga ikiwa. That's how Pastor Kanyari huyu msichana alimfanya. Ni aibu kubwa sana. Guys, watu wengi wako pale wanajudge sana huyo msichana tu peke yake, but wanasahau pia Pastor Kanyari alikosea sana. Pastor Kanyari saizi amekosea sana. Hata akikuja TikTok, hata kama ataongea na watu, hata kama atawasikiza, kuna kitu inaitangwa boundaries. Na if you don't set your boundaries, usifikirie kuna mtu mwenye atakuja kuset boundary for you. Guys, mnaona wale wasichana wenye ni maraya. Hao wasichana hata unaonanga msichana ni mrembo kabisa, but anatumiwa na kila mtu. Kwa nini? Cause hajui kukeep boundaries. Lazima ukuwe unajua kukeep boundaries. Kuna time ya kucheka, Na time ya kukua serious. Mm? Lazima kwa hii life ukiona mtu kwanza anakuja kupita mipaka, yani unakuwa very very serious. Si ati unaona tu mtu anapita mipaka and you are just there laughing, eh? Ukiona mtu anapita mipaka, you have to be serious. Ndio pia huyo mtu ajue hapa nakosea. Na hata akikanyanga hapo atakuwa akijua hapa nakanyanga, but ni moto. But pastor didn't do that. Mm? Hajakuwa akifanya hivyo. Saa hizi anajaribu kuuliza apology. But hata apology yenye anauliza, mtu ukitaka apology unaendaga direct. Ha? You have to apologize. Na kama huta apologize, mimi yani taachana na wewe kabisa. You know. Cause hata anaangiza hii apology inakaa ni kama kitu walikuwa wameplan. Mm? Ni crowd chase walikuwa wameplan. Cause I think Pastor Kanyari have given up with the church. That's yani venye inaonekana he have given up with the church. Hayuko tena, akili yake hayuko tena kwa kanisa. He is there just acting like a pastor. Mm? But hayuko pale, akili yake haiko pale, but he is acting. Because anajua behind that kuna kitu ana gain. Mm? So guys, Ah, yeah, this is so sad. Acha nitusikize hapa.
Dr. Kanyari, I am back because of you. Nilikuwa hapa juzi na nikasema, na nataka niseme vizuri sasa tena leo. Na leo nimekuja na kitu inaitwa disclaimer. Dr. Kanyari, nataka nikukumbushe ya kwamba 10 years ago, exactly 10 years ago, kuna shida kubwa sana uliletea kanisa. Uliletea kanisa ya Kenya a lot of problems wakati ulitokea kwa TV ukiwa katika ile kipindi ilikuwa inaitwa Jicho Pevu. Katika hiyo
Guys, maybe unaweza jiuliza mbona anasema aliletea kanisa shida na kanisa yake ndio ilikuwa na shida. Let me tell you guys. Saizi tukisema kanisa, kanisa, watu wengi wanachukulianga tu kanisa ni kanisa. Hmm? Hawajui kuna Full Gospel, hawajui kuna PCEA, hawajui kuna Orthodox, hawajui kuna kanisa ni kanisa. Hmm? Na mtu akisikia ni kama venye yani wanachukuliwa ni kama venye in case of anything, yani Kenya inachukuliwa in general. Eh? Kama saa hizi guys, sana sana tukiwa hapa Kenya tunasemanga wa Nigeria wako nini? Wa Nigeria ni conmen. Kwa hivyo hata ule mwenye si conman anaingizwa wapi? Anaingizwa hapo. Guys, okay, mi nimekuwa nikifanya kazi nje na most of the time nilikuwa napatana na wa Nigeria. So tukiongea ananiambia, "Hey, I'm from Nigeria." Yani tunaenda tunachapa story. Yani unasikia mimi namwambia, you know, us in Kenya we have Nigerians but we really really fear people from West Africa. Kwa nini? Because tunajua they are scammers. Tunajua watu wakuja tu wakudanganye, wakuja na fake money, eh? So yani tuna categorize, yani tuna put kanisa zote pamoja. Kila saa hizi sasa hata ni watu wengi sana utasikia mtu akisema, "Ah, mi siwezi enda kanisa. Ai, huko ni wezi tu wanakuanga. Sasa kama kanisa ni ya kina Pastor Kanyari naenda kufanya nini? Si hata ili nikae kwa nyumba niombe Mungu wangu." Unaona? So hata kanisa zenye ni nzuri wanahubiri jina la Mungu, watu wengine hawezi enda kanisa juu ya hiyo mambo. Na pia Pastor Kanyari for me yeye anachukulia pia anakosea sana. Cause kuna watu wenye wako pale wanamwangalia, especially anakuja kwa mtandao where there is a young generation, watu wengi wako pale, yani wanamwangalia. They are looking at this pastor, young generation, na saizi ndio anadeal na wao. Watachukulia pastor aje? Na kama watamcopy in the next 10 years to come, hii nchi yetu kama itakuwa na kina Pastor Kanyari, hii nchi yetu itakuwa aje? Itakuwa mahali pabaya. Guys, hata nimesikia mtu mwingine akisema atasue Kanyari. Acha tuone. Let's wait. Hebu sikizeni huyu.
Jicho Pevu kulitokea kwamba ulikuwa unaosha watu miguu na potassium. Unawaambia una alafu na shindano, ati unawatoa shindano na unawatoa unaweka potassium ati ndio ionekane shindano zikitoka, hao watu wanatoa damu. Ukafanya miujiza mingi sana ambayo wewe mwenyewe unajua vile ulikuwa unafanya kwa sababu unajielewa na iko all over in the media. 10 years later, after that what happened? Kanisa zikakuwa zimefungwa, hauwezi register kanisa Kenya. Ya pili ikasemekana ya kwamba kila pasta, hiyo 2014, nakumbuka 2014 vizuri sana, kila pasta ambaye alikuwa Kenya akakuwa deregistered kwa sababu ya hiyo documentary yako Pastor Kanyari na hao marafiki wengine mlikuwa mnafanya hizo vitu na wao. The church ikaingia kwa vita, pastors wakaingia kwa vita, tukakuwa very mocked, tukadharauliwa, watu wakatuita maneno mpaka ukipita barabarani ukihubiri, ukiitisha sadaka watu wanasema ni Kanyari, ukivaa suti ama kola Kanyari. Ukakuwa mtu ambaye alikuwa ni kidonda chungu ndani ya kanisa, na kanisa na serikali ikakuwa very serious. Imekaa another 9 years kabla wafungue kuregister kanisa, na ikakuja with a lot of laws mpaka tunaitishwa good conduct. Imagine ndio kuwe pastor unaitishwa good conduct. 10 years later sasa tena kumetulia, kanisa zimefunguliwa, watu wanaweza register. Serikali imekuwa ati hata ina support kanisa, tuko na president mzuri, nasema kanisa ziachwe zihubiriwe nini nini. Tena umekuja na vituko na sarakasi, wanadaktari. Umeanza tena sasa vituko na sarakasi kanisani. Are you even serious? Hata kama you don't care, don't you know hiyo carelessness yako, it is affecting other serious people. It is time we tell you the truth. You have to stop that nonsense.
Mambo ya kishetani. It is not allowed. We cannot accept that. We cannot allow such a thing to continue happening in Kenya. Na ujue the worst part, ufanye hizo vituko na huko ulikuwa umejificha. Afadhali hizo 10 years, hata kama ulifanya vituko nobody cares because ulikuwa unafanya huko utokelezei. Sasa umekuja tena umejaa social media kila siku Kanyari, Kanyari, na ni vituko. Nimeona jana, is it jana ama ni Sunday? Kwa kanisa yako, imagine na ibada inaendelea, mwanamke anakuletea condom kwa kanisa, unacheka. See what you should rebuke such characters. Who told you kuentertain nonsense na kuentertain dhambi na ati ndio kupenda watu? Maandiko inasema ya kwamba Mungu anachukia dhambi lakini anapenda watu. Unafaa uchukia dhambi. Sisemi uchukia hao watu, chukia hiyo dhambi. So mtu akikufanyia kitu kama hiyo, you're supposed to face them and tell them, I love you so much, but what you did is wrong. Na si uende ukasemena huko msituni. You should stay there. Na nilifurahishwa na huyo kijana nilimuona huko akisema hivyo sio vizuri kumefanya. Huyo kijana anaitwa Kioi. Kioi hata hajaokoka labda, hata si pastor. Na mwananchi wa kawaida bwana Kioi, na anaona. Hata alisema hapo mbele yako akakwambia mimi sipendi ujinga. Na wewe umenyamaza tu unacheka. Are you even serious, man of God? Unataka tena kurudisha mapasta chini? Hata kama kuwa serious tu 1 minute. Hata kama ni pesa unatafuta jamani. Si lazima utafute pesa alafu haribu jina ya kanisa mzima. Hapana. Dr. Kanyari, nilikatazwa na watu kukuita pastor nilipofanya video ya kwanza, na sitakuita leo pastor kwa sababu the things that you're doing, they don't represent the church. Nimekuwa kwa live zako karibu zote. I've been on your lives. Mimi mwenyewe nakufuatanga. I come, I go to the lives of Kanyari, alafu unakuta. I want to put a disclaimer today. Bwana Kanyari does not represent the church. That is not our faith. Whatever he is doing, I don't know where he got it from. I don't even know which scriptures he is using. I've never even heard her in all the times he's talking like he mentioned Bible or scriptures. It is about himself. It is about money. It is about cars. That's all he mentions. I've never heard him mention the Bible.
But why are you forgetting about the women? Why are you forgetting about the women? That should be the first thing you would have said. You are beautiful. Oh, you are so beautiful. Eh. Are you married? Why are you forgetting about that?
So I wanted to make it clear here before the government na dunia hii ianze kukimbizana na nyinyi wananchi mwanze kukimbizana na wahubiri. Nataka mimi kusimama leo nifanye disclaimer. My disclaimer is that Kanyari does not represent the church. Number two, Kanyari is not the face of the Church of Kenya. Whatever he does from here going forward, he should be responsible for himself. We don't want to be involved with such characters. That is not our faith. That is not the Bible we read. The Bible tells us we should love sinners, and it is exactly that. I love everybody on TikTok. I love everybody that is hata wale malaya wa barabarani, walevi, mi nawapenda wote. I even give food to some people who are in alcohol, some people who are in addicts. I give food to them. I support them. I love them. I welcome them to church. But I don't allow them to come and bring ulevi kwa kanisa. Ushawahi ona pastor anahubiri kwa baa wewe? Wewe ushaikuta pastor kwa baa amesema zimeni muziki tuhubiri? Kwa nini walevi tuwaruhusu wakuje kanisani kutufanyia vile wanataka? Kwa nini watu wajaokoka tuwaruhusu wakuje kwa madhabahu kufanya vituko za huko nje? Wewe ukienda kwa baa wanaweza kupea nafasi uhubiri, waambie Yesu ni Bwana. Let's be serious for once and let us, men of God.
Yeah. Let's be serious, men of God. Eh? Guys, for sure, huyu mwanaume anaharibia. Pastor Kanyari anaharibia watu. 'Cause huyu pastor si pastor. Hata hatufai kumuita pastor, tunafaa sasa tumuite Dr. Kanyari venye huyu jamaa anamuita. 'Cause ukweli amedhalilisha kanisa. Sikatai hakufurahia hiyo, but kama hakufurahia alikuwa anafaa aseme hapo hapo kitu yenye umefanya sio mzuri. Never fear someone, especially ile time mtu anakukosea. Ati ukweli mtu unaona tu anakukanyanga na unavumilia akukanyange. Yani hey, umesimama tu hivi, yani unaona tu mtu amekukanyanga, yani tu uko pale na huwezi ongea. Sometimes anakukanyanga unasema na unaendelea bado kuentertain huyo mtu kama amekukanyanga kidole. Pastor Kanyari alientertain huyo msichana, kupiga na yeye picha, kuchukua na yeye video.
Akijua tu venye amefanya kwa madhabahu. Guys, jina la Mungu na maybe watu wengine wenye huwa wanacheza na kanisa. Mimi kitu yenye nasema, if you don't believe, if you are not a believer, achia wenye wako, those people who believe, waache wafanye mambo yao, but si kwenda ati 'cause you don't believe unaenda kupeleka mchezo kama hiyo kwa kanisa. Unaweza enda pale uchukue a curse. Guys, na ndio nawaambianga sometimes those people who will come in your life, be careful with them, 'cause kitu ya kwanza, those people may bring a curse or a blessing to you regarding with how you will handle them. Kulingana na venye utawahandle, those people can give a curse or a blessing to you. I hope mmeniget. Sijasema ati tuchukie mtu, but mtu asikuja kukukanyanga na uko tu pale umenyamaza na wewe tu ati unacheka, ama uko tu pale ukanyangwe tu, uko pale tu unavumilia ukanyangwe. Why? Why on this earth? Atugoje tu mtu akukanyange, mtu akupake tu matope na uko tu pale unanyamaza. Talk. Ndio Mungu alitupatia mdomo. Curse those demons, 'cause huyu msichana ni msichana mwenye alikuwa na mapepo. Curse them, don't give them time. 'Cause acheni niwaambie, the moment umepatia setani nafasi, hiyo ndio huwa anafurahia na anapata chance kubwa sana tena hata ya kukuaibisha na kukufanyia vibaya sana. Just imagine Pastor Kanyari alikaa siku ngapi kama hajaambia watu I'm very sorry for what happened. Alisema tu huyo msichana akuje aombe msamaha. But kama ni mimi, kitu ya kwanza hata ningeomba msamaha kwa kanisa. Niwaambie I'm very very sorry for what have happened. I'm so so embarrassed about this. So guys, acheni tuheshimu Mungu. Even if we can't, hatuwezi heshimu watu, acheni tu tuheshimu Mungu. So guys, acheni niwaache, nawapenda sana and see you in the next video. Sijui maoni yenu, I don't know mko na lipi la kusema, but guys, let's respect God. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye.